Kwa sasa naona kuna mwamko sana, kwa sababu watu wamechoka. Watu wamechoka kuwa na viongozi ambao wakiwatuma hawana udhubutu wa kufika serikalini kutoa malalamiko ya wananchi. Kwa hiyo wameamua kubadilika kwenda CCM, chama tawala, kwa sababu wakimtuma kiongozi wa CCM anao udhubutu wa kwenda kusema baba, kule kwetu kuna 1 2 3.
Na ndio sifa huyu baba alionayo. Ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu. Wala upinzani sisi hatutauona kama nini, maana upinzani tunaona kama watu walikuwa wanafanya upinzani kutokana na nini, walikuwa na visa.
Mimi binafsi pamoja na wenzangu wote tunasi tumchague Magufuli. Ni baba mwenye maendeleo aliyefanya vitu vingi tangu alivyoingia madarakani. Ametuweka nchi kuwa huru, kujisikia amani, kujisikia upendo. Ametusaidia shule, ametupa mazahanati, ametusaidia mabarabara, ametuletea reli.
Kiukweli Magufuli ametusaidia sana kwenye maendeleo mengi tunayoweza kuyaona kwa sasa, ni makubwa kweli kweli. Na ukiangalia ameweza kugusa zile sekta muhimu ambazo zinaweza kusaidia kwamba ili maendeleo yatokee lazima hizo sekta ziwepo.
Hususan kanda ya kaskazini yote kwa ujumla, ilikuwa ni ngumu sana kumkuta kijana si tu kuvaa sare ya Chama cha Mapinduzi, hata kulitamka neno CCM ilikuwa ni mtihani kidogo. Lakini leo nakuthibitishia, fanya tu tafiti sehemu zote, vijana wanahitaji nembo ya chama kuliko kitu kingine chochote. Mtihani tu tulioupata kwamba sasa hivi hazigawiwi, naona, lakini mwitikio ni mkubwa, vijana wanapenda chama na wanajisikia, na yote nadhani ni kutokana na utendaji madhubuti wa Rais John Pombe Magufuli.
Eni wachaka mkae Kioso, muke Kioso, mkenda Sumbawanga, yani mikoa yote Singida, Iringa, Dodoma na iwa vya kwamba mchakwe mbwana tu, kwa sababu kwa kweli kwefo kazi ambayo ile uya nyumani, yani enzi ya Nyerere mpaka lalu kudi lwechi kwamba kwa kukwekei ndutu fonyi kolalu nale chako kwa mwakati ikumia atekeleza ni kwamba mchako selingise aendelee.
Magufuli ni rais, naweza kusema ameteuliwa na Mungu kwa sababu kwanza ana hofu ya Mungu. Pili, Magufuli ni kiongozi tofauti na wengine niliowasikia kwa sababu kwanza ana msimamo, ana ujasiri na ana udhubutu.